Yes guys, how are you? Hope you are doing good. Anyway, nimekaa hivi tu nikasikia kuna mtu aliota. Sijui niko juu ya moto nachomeka. Eh jamani, how poor is your God jamani? We serve the living God, eh? Kwa hii maisha kama hujaiambiwa uko Illuminati, you need to keep on working hard. Eh? Ule mwenye uliota moto yenyewe inasemaje jamani? Anyway, andika hapo the devil is broke. The devil himself is broke. Hmm? Mwenye aliota aliota wakati mbaya, umeota time shetani amesota. Unaota kati tuko Illuminati time shetani amesota. Hata wewe mwenyewe huoni shetani ameshindwa kulipa rent. Anyway, we serve the living God. Mtu asiai kushtua ati oh, ameota nini. Hiyo ni ndoto. Once unajua uko idle, unaotanga vitu fani fani. When you are busy, huwezi ota. Once hauna kazi, wewe ni idle. Hata shetani ndiye anakupeanga story. So guys, we serve the living God. Anyway, my people, mkimbie pale Dem wa Facebook TV, keep on watching. Umbea, muwatch kwa wingi. I love you guys. Mwah.
Ya huyo tu ni Dem wa Facebook akiweza kurespond katika allegations ambazo pia aliweza kutoa mfano wake mmoja ambaye pia anaaminika tu ni mfano wake akuweza kusema kwamba aliweza kumuona juu ya moto na pia tu akimuhusisha tu na issue nzima ya Freemason ambayo pia tuliweza kuona tu hapo jana tayari tu kanisa liliweza kufungwa kwa Nairobi, na ni issue ambayo pia imekuwa tu ikitrend pale katika mitandao za kijamii. Ukumbuke tu ni issue ambayo pia inaonekana tu mafans wake ama wa mafans wa Dem wa Facebook waliweza kumtag sana pale katika social media kuweza kumwambia tu aweze kurespond katika hiyo issue nzima ama katika hiyo allegation ambayo pia huyo fan wake tu aliweza kuraise pale katika social media ama katika mtandao wa TikTok, kwa sababu mara nyingi zaidi story kama hizo zinapatikana pale katika mtandao wa TikTok, kuweza kusema tu ya kwamba aliweza kumuona juu ya moto, kitu ambacho pia Dem wa Facebook ameweza come out na kuweza kurespond katika hiyo issue nzima akisema tu ya kwamba yeye hajihusishi na vitu kama hizo ambazo pia alikuwa tu anajaribu kuweza kusema pale, kwa sababu ni allegations ambazo pia ni nzito zaidi, allegations ambazo pia labda tu akiweza kwenda kotini huenda tu akamsue, lakini tu ameweza kurespond kama jokes vile, kwa sababu watu wengi tu zaidi waliweza kumtag pale katika mtandao wa TikTok wakimwambia tu ya kwamba aweze ku come out clear, kuweza kusema tu ukweli ama kuweza tu kumjibu huyo fan wa kwake ambayo pia alikuwa ameweza kutoa hizo allegation. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby.
Huyu ni
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.